Kwa sababu hapo watu wana kiu. Na haswa ndoa ndio utulivu jamani. Ukipata mume mwema, ukapata mke mwema, si ndio inakuwa raha. Hata kama mnakula vitu vidogo vidogo shida gani, lakini amani ya ndoa ndio inakuwa kitu kizuri. Si ndio hivyo? Utasoma vizuri, utapata utulivu, lakini hapo unakuja una mawazo, si hivi, si hivi, inakuwa haipendezi. Kwa hivyo na pia wakina baba pia tunawaambia na yeye pia watu hurumie. Sisi hata kama ni wakubwa kama nyumba, lakini tuna ule udhaifu wa kimwanamke mwanamke. Watu hurumie tu. Sisi ndio wenye kuongea, sisi ndio wenye kununanuna, basi watu hurumie tu kwa ajili ya Allah. Watu hurumie tu, maana yake hatuna pa kukimbilia. Watu hurumie tu na watuombee dua pia. Je, akithubutu mume kumwambia hivyo mkewe na mgogoro unaendelea ndani, je, hiyo ndoa inakuwaje na mwanamke achukue hatua gani?
Ndiyo. Kama
Mwenye swali hili sikiliza jibu lako.
itatokea mwanamke mume wake anamuomba unyumba kinyume na maumbile, kwanza akatae, iwe itakavyokuwa akatae, wala sikuletee dalili yoyote yakataka kuipendua Qur'an. Maanake wapo watu wanaojuzisha kwa kuitumia Qur'an, nisaukum harthu lakum fatu harthakum anna shi'tum. Watu wako hapa kwenye anna hapa, sisi tumeelewana kwamba wake zenu ni mashamba yenu tu. Hebu isikilizeni lugha, wake zenu ni, kwa hivyo yaendeeni mashamba yenu vyovyote au popote. Hapa panazungumziwa kaifia na wala sio mahala, kwamba mahala popote, hapana. Kwa maana mke kama ni shamba, maana yake analimwa, ni shamba linalolimwa alafu linatoa mazao. Maana yake mke baada ya kutana na mumewe anapata mtoto, si ndio? Sasa kama anapata mtoto, mtoto anapatikana kinyume na maumbile au katika njia ile sahihi. Kwa hivyo hapa sivyo watu wanavyotumia aya, wanaitumia vibaya. Kwa maana mume akikuhitajia hilo tendo, kwanza mwambie sitaki, na akiendelea kuling'ang'ania hilo, fuata taratibu za kisheria. Kwanza mwambie kwa msingi huo mimi nipe talaka yangu, siwezi kuishi katika mazingira haya. Akiendelea na kusumbua, mpeleke kwenye vyombo vya kisheria. Lakini kule kukudai lile, bado wewe uko kwenye ndoa, na hata ikitokea akalazimisha akalifanya hilo tendo, basi maana yake bado si talaka. Tafuta utaratibu ya uwe mtu kuepukana naye kwa mujibu wa sheria, sio kama wanavyodai wengine kwamba akikuingilia tu basi ndo talaka yako. Hapana.
Tamka tu.
Au akitamka tu ni talaka. Hapana. Wewe endelea kukataa na mpe nasaha, mtafutie mashehe na watu wazima wamuelekeze. Akiendelea kung'ang'ania, mama, utaratibu umeachiwa na Allah na sheria ya Uislamu. Tumeelewana vizuri eh? Hata akikutishia talaka mwambie niache tu. Tumeelewana kina mama? Usikubali katika jambo hilo hata siku moja. Hata kama ndo unapenda ndoa, sasa mimi nitafanyaje? Hakuna utafanyaje. Naam.
Swali langu ni kwamba je, kwanza kuna jirani yangu ambaye ni ndugu yangu katika imani. Yaani yeye mumewe amempa talaka ya kwanza akamrejea. Baadaye akampa tena talaka ya pili. Alivyompa akamrejea tena. Baada ya muda amemrejea kwa njia ya kumwingilia. Baada ya kama wiki akamwambia kwamba hapa siwezi tena kukupa talaka mpaka upate ada yako. Haijafika muda mrefu wakawa wamekwazana. Akamwambia kwamba kwa hapa tulipofikia, ukipata ada yako hiyo ndiyo itakuwa talaka yako. Lakini pia ikitokea hujapata, basi ukijifungua hiyo itakuwa ni talaka yako. Yule mwanamke baada ya siku kadhaa mbele akawa amepata ada. Yule mwanamume anamwambia kwamba maanake ni talaka, kama ni kweli talaka maanake ni ya tatu. Mwanamume anamwambia kwamba ile talaka ilikuwa ni talaka ya kutundika, nilivunja ndani ya masaa 24. Sawa? Na kama nilivunja, kwa hiyo bado wewe ni mke wangu, mimi sijakuacha na huwezi ukafanya maamuzi yoyote. Na kwa maelezo mengine anasema kwamba mwanamke hawezi kuachwa akiwa katika ada. Kwa maana yake anasema kwamba hii sio talaka. Je, hiyo iko vipi katika Uislamu?
Mama, tunapitia magumu jamani, mtusaidie.
Mmemsikia mwenzenu huyo kwamba mume wake aliitundika talaka, kwa maana ukipata ada yako hiyo ndiyo talaka yako. Si tumeelewana? Ndiyo talaka yako. Kitendo cha kutokea lile tukio, si ndio hivyo? Lilipotokea akamwambiaje? We bado ni mke, mimi ni ile taaliki ile ya kuitundika talaka nimevunja ndani ya masaa 24. Jambo lake la kwanza. Jambo la pili akamwambia, pamoja na hayo talaka nimeshaivunja ile ya kutundika, lakini wewe umeingia ada yako na mke hawezi kuachwa katika ada yake, si ndio lugha aliyotumia yule bwana? Kwa hivyo bado wewe ni naam. Hili lina mambo mawili. Talaka ikishatundikwa, sisi hatuzungumzii tukio, tunazungumzia kuitundika ile talaka. Ukijifungua ndiyo talaka yako, ukipata ada yako ndiyo talaka yako.
Kipata hada yako.
Sisi tunasubiri apate ada. Akishapata ada yake mama huyo atasubiria, akishasafishika basi huyu ni mtalaka wa mtu.
Takbir.
Sisi tumeelewana? Na hapo kwa kuwa ni talaka ya tatu, basi huyu mume hawezi tena kumuoa tena.
Ichezee hiyo sasa.
Na ndio maana tunaambia wanaume, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu ukiyafanyia serious kwamba ndio unalifanya kweli ni kweli, na hata ukilifanyia mzaha linakuwa kweli. Ni kuoa, kuacha na kurejea. Sisi tumeelewana?
Kuna
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi swali langu linahusu, kuna binti mmoja yeye alikuwa na matatizo na mumewe, lakini mwisho wa siku ile kesi iliendeshwa pale BAKWATA. Katika vipengele vingi akaonekana mwanaume ana matatizo, lakini wakamuuliza, je, unasemaje binti? Akasema mimi tena kwa hayo sihitaji kurudi kwa huyo mume. Kuulizwa mwanaume akasema mimi namtaka mke wangu. Kwa hiyo huo uamuzi akasema kwamba basi wewe itabidi utoe pesa umlipe huyo mwanaume ili upate hiyo talaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huu mwaka sasa unaenda wa pili, binti hajalipa na watoto amezaa naye watatu hawahudumii wala nini. Kwa hiyo ndio hilo nilikuwa naulizia, sijui hapo inakuwaje.
Kama nilivyosema mwanzo, kama wamegundua hao kwamba kweli mume ana matatizo kupitiliza, sawa, na alivyoulizwa akasema mke namtaka, na hakumwambia ajirekebishe na ile tabia yake, ikawa bado mume anaendelea kumsumbua mwanamke, hampi matumizi wala nini. Mimi nasema huu ni udhaifu kidogo wa maamuzi, ni udhaifu wa maamuzi, kwa sababu kama waliligundua mume ndo ana matatizo, halafu anaambiwa acha, anasema bado mke namtaka, mke anasema kwa hali hii mimi ninayoiona siwezi kuishi naye. Sisi tumeelewana? Sasa kama mume ametumia lugha ya kipengele na bado namtaka mke wangu ili akukomoe, sasa hapo wewe utoe ile haki ya watu, sawa, umpe bwana, basi mimi naomba kujivua. Lakini kama huna na yeye anaendelea kukusumbua, bado hawa watumie mamlaka yao wa kuhakikisha wewe unapata haki yako ya kimsingi na mume wako. La haiwezekani, basi wakusaidie, watoe ile talaka kwako kwa ajili yako, kwa yule mtu. Lakini kuendelea kwamba wao wanaendelea kulea ili tatizo, kwa kweli ni jambo la ajabu.
Swali lingine hapa anasema, je, inafaa kuishi na mwanaume ambaye anachagua misikiti?
No.
Yaani anachagua misikiti kimaana ana swali labda huu kimadhehebu nafikiri, si ndio?
Aha. Ndio.
Labda hapa swali labda si nani hivyo. Inafaa kuishi na mwanaume kama huyu?
Hakuna shida, wewe ishi naye. Sisi tumeelewana. Hiyo kuchagua misikiti sio tatizo la kwake yeye hilo. Awe ni answari awe sio answari, almuhimu kwa kuwa ni kwenda kuswali ni kule kule tu, hakuna shida.
Muhimu wote tunatamka.
Naam, swali jingine, Sheikh, wanapofungisha ndoa hii hutuba tu An-nikah, ama sisi tunaita khutbatul haja. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa mpaka mwisho. Hii wanachoona wamesema ni khutba ya haja. Kama una jambo lako unataka kulifanya, ni vyema ukaanza na hii hapa na aya hizi. Sasa kwenye zile aya zile tunazozitumia kuozesha watu tunasemaje? Ya ayuhan nasu inna nasemaje? Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Hapa kwanza Allah anatuambia, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi min nafsin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira. Nafsi hiyo hiyo ikawa Mwenyezi Mungu ameiumbia mkewe ambaye ni nani? Halafu Mungu akaeneza kwa watu wawili wale wanaume na wanawake wengi. Halafu Allah akasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni sana Mwenyezi Mungu, kuweni na tahadhari sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mnaombana kwa kutumia jina lake, na pia mumuogope Mungu wal arhama, na kuvunja nasaba ama udugu. Sasa wewe inakuwaje mzazi unafikia mahala unabomoa ule undugu tena wanasaba baina ya watoto na mama yao? Au mawifi hawa imetokea mahala kaka yao kaoa, wanaona vipi bora umwache, au mama naye bora umwache, mnavunja wale mahusiano. Wakati sasa hivi hawa wameoana tayari wamerudi katika asili yao kama alivyokuwa Adam na Hawa. Sasa ikitokea mume anatamka hiyo lugha au mama anatamka hiyo lugha, kwa kweli ni lugha ya kishaitani. Ugomvi wenu msiwaingize hawa watoto, waacheni watoto wawe na uhuru kwa wazazi wao. Kwa hivyo hiyo lugha mama wale isikutishe, lakini la msingi fuatilia katika vyombo vya kisheria, sijui tumeelewana, ili ujue haki yako kwa wale watoto. Sijui tumeelewana? Naam. Swali la mwisho tunaambiwa na
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilimsikia shehe hapa akisema kwamba watu wengi wanaamini kwamba kwenda hija ni kwa ajili ya matajiri. Hata mimi naamini hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba fafanuzi kidogo.
Hija si ya matajiri mama. Allah amesema man istataa. Ukileta lugha kwa tajiri, hapo matajiri hawaendi kuhiji. Sisi tumeelewana, na wapo wengi. Lakini hii imezungumziwa uwezo. Na uwezo hata mimi na wewe tunaweza tukaitekeleza ibada ya hija. Na kupeni mfano mmoja akina mama, na nyinyi muuchukue huu mfano. Kule Zanzibar kuna mwanamama alikwenda hija kwa sababu ya kuuza vitumbua. Si mnajua biashara ya vitumbua? Na nyinyi ndo mnaifahamu vizuri kabisa. Alifanya biashara yake akaweka azma na nia, nataka kwenda hija, kibubu changu hiki nikitoka kuuza vitumbua nimepata 15,000, 5,000 inabakia huku, 10,000 naangalia matumizi mengine na kesho kufanya biashara. Na alifanya hivyo paka baada ya muda anakuja kufungua kibubu chake tayari hela hija imekamilika. Na tukaambiwa kule kule Zanzibar, maana sisi kila Jumapili tunaenda Zanzibar tuna semina ya hija. Kuna mtu alikwenda hija kwa sababu ya kuuza mikate tu ya boflo. Sawa? Na wengi wao, isipokuwa tu sisi tulichokichunguza hija, istitaa ya kwanza, uwezo wa kwanza ni nia yako mwenyewe, ni ile hija kuipa kipaumbele katika moyo wako, basi utaenda kuhiji. Ukiipa upeo, yani hija ukiipa kipaumbele utaenda kuhiji hata kama huna uwezo. Biashara kwa hiyo ya kidogo kidogo unaenda hija. Kule Bukoba kule kuna mama yetu mmoja tulienda na hija mwaka jana, aitwa Hajati Nasra Suleiman. Yule mama mume wake ana uwezo, tajiri, si tumeelewana? Mzee alimnunulia mkewe gari. Mke wangu gari nimekununulia na kadi yako hii hapa, kadi inasoma Nasra binti Suleiman. Akamuuliza yule mama mumewe, ya kwangu hii kweli? Si kadi hiyo hapo?
Mama baada ya siku mbili gari kaenda kuiuza. Akarudi kwa mumewe, ile gari yangu ile nimeiuza, nimepata kiasi cha milioni 15, bado milioni 1, nataka kwenda hija. Mimi azima yangu ni hija kwanza, sio gari. Si unaona mama kauza gari yake huyu, kanunuliwa na nani? Na mumewe akamuongeza, na bibi akaenda hija. Karudi mume naye kwa ile aibu sasa, akaona mke wangu kenda hija kuliko mimi, na yeye ndio mwaka huu ameazimia kwenda yeye na mtoto wake yule bwana mzee. Ndio maana nikasema jueni nafasi yenu kino mama. Pengine mumeo ana uwezo lakini wewe umekaa kimya. Humwambii mume wangu una haki ya kwenda hija, mbona huendi kuhiji? Sasa mama huyu kanunuliwa gari na mumewe, kauza gari kenda hija. Karudi hija, mume kwa alivyojitazama akaona mimi nina mapungufu makubwa sana. Mimi ndo nilinunua gari, nilimnunulia kaiuza, alafu nimemuongeza ameenda hija, mimi bado sijaenda hija, akaenda zake hija. Kwa hiyo mama yangu, hija si ya matajiri, bali hija ni ya kila mtu, bali unatakiwa uwezo wa kwanza, mimi na wewe, azma. Hija na nafasi kwenye nafsi zetu. Kama nafasi inayo, wallahi Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Mimi mwenyewe hapa ilikuwa na mama kwanza, pia hata dua hatuombi kina mama. Wewe unaamka usiku unamwambia ya Rabbi, mimi bwana nataka kwenda hija lakini uwezo sina, naomba unitafutie uwezo wa kwenda hija. Wewe njia ndio unaizijua. Na wengi wamefanikiwa kwa hilo. Mimi mwenyewe ninasema hapa, ilikuwa kila siku toka niko kijijini, vile nikiona watu nasikia wameenda hija wamerudi, wale wazee wale wa vijijini, mimi naomba dua tu. Mpaka nikahamia Dar es Salaam, naomba dua tu. Allah alileta kwa njia nyingine, nilipopata ile scholarship ya masomo, tena niko Iringa nasomesha Dhinnurain. Nikapata nafasi ya masomo kwenda kusoma kule Saudia, nikasema sasa ile ibada ya hija sasa tayari nimeipata. Na kweli ikawa nimeipata. Lakini kwa nini? Kuomba dua. Sasa wewe hata dua huombi, uipe nafasi hija wakati wake, nani nafasi yake. Lazima uipe hija nafasi yake ndani ya moyo wako, lakini usikae kimya, bali muombe Mwenyezi Mungu katika maisha yako akuwezeshe kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo hija ni ya matajiri na sisi tusiokuwa matajiri.
Mimi kabla sijampa Ukhti Raya, nitoe shukurani kwa wanafunzi wetu kwa darsa ambayo wameisikiliza hapa na wameifuatilia. Dalili kwamba darsa hii imeeleweka, wengi mmeuliza. Lakini tunarudia kuwaambia hii ni taasisi ya iTravel Al-Hajj wal Umra. Sisi tunataraji Mwenyezi Mungu akikufungulieni kwenda katika nyumba yake na kuona mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtafuatana na taasisi hii, mtafuatana na taasisi hii. Na wallahi kwa uwezo wa Allah, kama mtafuatana na taasisi hii mtapata mafundisho yaliyokuwa sahihi. Sisi huwa hatuondoki tuna mtu, bali tuna mafunzo karibu miezi miwili hivi sasa. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar tuna mafundisho hivi sasa anaelekea karibu mwezi wa 3, na ataendelea mafundisho hayo mpaka mwezi wa mfungo pili, karibu tunasafiri. Kuna wiki ninakwenda mimi na wiki nyingine huwa anakwenda Sheikh Juma, kama kesho atakuwa Sheikh Taha Suleiman Bane. Kwa hiyo taasisi yenu hii na nyie muitangaze katika mkoa wa Morogoro, lakini hapa kituo cha taasisi hii tunamkabidhi Ukhti Raya, yeye anaitangaza na sisi markazi yetu hii tunaitangaza huko tunakotembea. Kwa hiyo kila siku Mwenyezi Mungu akikupeni afya njema, amkeni mumuombe Mwenyezi Mungu akujalieni msafiri mkaone mkazuru katika nyumba yake, nyumba ambayo ukifika ukiswali sala moja tu ni sawasawa na sala 100,000 msikiti mwingine wote duniani. Sasa unaonaje mwaka utakapofika Maka, wewe ikawa sasa kila ukiinuka Allahu Akbar salamu alaikum, unainuka tena Allahu Akbar salamu alaikum 200,000, unainuka Allahu Akbar salamu alaikum 300,000. Sasa ukipata bahati ya kukaa Maka kwa muda siku 20, nadhani utakuwa zaidi ya tilionea kwa thawabu. Kwa hiyo taasisi hii tunaisimika rasmi hapa, na Ukhti Raya sisi tunajua hili hawezi kulikataa, ni jambo lake.
Na itakuwa anabeba ile kazi ya Mtume Ibrahim aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir yaatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum, watangazie watu ibada ya hija. Sasa ukhti, tangaza ibada ya hija. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli si kweli? Allah ametuchagua kwa sababu kutembelewa na waja wenye kheri zao, basi Mwenyezi Mungu ametuchagua. Na napenda kusema jambo moja tu la ushuhuda alosema shekhe wangu hapa, jambo la dua. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alinijalia kwenda haji. Lakini pia nasema nimekwenda kwa dua. Lakini kubwa zaidi ni nia, innamal a'malu binniyat. Nilikuwa nimetia nia muda mrefu sana, natamani Mwenyezi Mungu anipeleke hija. Basi nilikuwa kila siku naomba na swali usiku naomba. Lakini kuna mtu akaniambiaje, soma surati Yasin 3 kila siku soma, utapata kwenda hija. Nikasoma, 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 wapi? Nimeomba nikaomba, wapi? Jamani, mnanielewa vizuri? Tutieni nia na tuombe dua. Tuache uvivu kina mama. Wallahi hija sio pesa. Hija ni taufiki ya Mwenyezi Mungu akujalia wewe akakuita. Na sisi wote inshallah Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atatuita inshallah. Basi wallahi niliomba sana dua. Siku ya siku nimekaa zangu ndani. Kuna dada mmoja akanitania pale nje. Hivi Ukhti Raya wewe, yaani hamna mtu kukupeleka hija wewe? Nikamwambia utanipeleka wewe inshallah. Akasema basi inshallah mimi nitakupeleka. Naingia ndani nimelala, naona simu ya mwanamke mmoja ni tajiri. Akanisalimia. Asalamu alaykum Ukhti Raya. Naambia alaykum salam. Vipi hali? Salama. Ukhti Raya una passport? Niliinuka nikakaa, nilikuwa nimelala, nikainuka nikakaa. Una passport? Naambia sina passport. Anambia nataka nikupeleke hija mara hii. Jamani hamja kuwepo. Mwenyezi Mungu ndio shuhuda. Nilimuita mtoto wangu kwa sauti kali kama radi. Subaha, Subaha, akaja mbio. Nikamkumbatia, nikaanza kulia, mtoto akadondoka chini. Nusu niue mtoto. Kwa ile furaha, yani kuona Mungu amejibu dua yangu. Ya miaka mingi nimeiomba. Umeona? Basi Subaha akadondoka chini. Anambia mama nini? Naambia mwanangu naenda hija. Mama hija si jambo la kawaida. Unaona? Basi wallahi sasa yule dada akaniambia, mngalieni Mungu ile dua Mungu anavyoijibu. Nilivyomaliza pale akaniambia nitakutumia pesa ya passport kata kipindi hicho 50,000. Nikaenda pale migration. Nilipofika yule afisa alikopo pale akaniambia, Ukhti Raya, mimi nakutolea mimi passport. Pesa yako baki nayo. Si unaelewa? Yule dada akaniambia, Raya, nakuachia pesa za kula familia yako yote. Allahu Akbar. Na bado akaniambia hivi, nakupa na 400,000 pocket money ukienda huko. Mimi mpaka hapa bado siamini na mawenge kichwani kwangu. Sababu ni safari ambayo nilikuwa nikitaka miaka mingi sana. Umeona? Basi Mwenyezi Mungu akajalia sasa. Siku naondoka, watoto wangu hao watoto mayatima na walea nimeanza zamani. Kwa hiyo wakaamka usiku saa 9. Watoto wangu wale wakaanza kulia kwa sababu niliombaga zamani dua, Mungu nijalie nikienda hija nifie huko huko. Si unajua tena tunalipuka. Nifie huko huko. Sasa kama muda wako kufa hujafika, wewe utaenda hata mara 100. Ehe, tumeelewana? Kwa watoto wangu wakajua mama anafanya nini, anakwenda kufa. Basi watoto wangu wakalia, nikamwambia naomba mlie mniombee dua wanangu, nikifia huko ndo safi. Kwa mimi ndo nikaondoka nikaenda zangu Dar es Salaam. Nilisema siwezi kurudi nyumbani tena kwa sababu watu wangu wamelia sana, nitakaa huko Dar es Salaam mpaka muda wa kuondoka, sirudi. Tuelewa jamani? Dua na nia, innamal a'malu binia. Basi wallahi siku naenda huko hija, nimwambia tunaondoka saa ngapi? Tunaondoka saa 4 za usiku. Mimi nilifika pale saa 2. Hapo airport nilifika saa 2. Huo muda wa saa 2 ulipofika, tukachelewa, ndege yetu imeondoka alfajiri. Sasa wallahi nakwambieni, wakati napanda katika ile ndege, ndio bismillah itaguzaliwa, ndio nakutana na ndege sasa. Ndio naingia kwenye ndege pale. Yaani subhanallah, nyinyi hamjakuwepo nyinyi. Nilianza kulia kuanzia Tanzania mpaka nashuka Misri. Mimi nalia tu, yani siamini, sielewi. Jirani yangu hapa ananishangaa nalia nini? Mimi ni machozi tu. Alafu wakati nimepanda pale kwenye ndege nikasema sijawahi kuzaa, sina mtoto, sina kituo, mimi na nafsi yangu na Allah. Nikapanda katika ndege tukatua Misri. Mimi nimeanza kushahadia hapa kuanzia Tanzania mpaka Misri. Wakati nashuka pale Misri napata tena ndege ya kwenda hapo Maka. Sasa nashuka ndo naingia kwenye msikiti wa Maka, naiona Al-Kaaba hii hapa live. Nililia sana. Kwa hivyo hata nyinyi niliwaambia hii ni mara pili. Tunarudia. Mtakwenda Maka inshallah biidhnillah. Kwa hivyo nataka niseme niwaambie ndugu zetu hawa walitujia I Travel, sisi tuko nao pamoja Tutaendelea kutangaza taasisi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie ikue zaidi na zaidi. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, mimi na wanafunzi wangu tutaanza kuchanga hela kidogo kidogo. Kama tutasafiri wote, tutakuwa tunamchangia mmoja mmoja anasafiri, na tutaitangaza Morogoro na nje ya Morogoro, kwa sababu sisi ni watu wa dawa. Tutafanya hii kazi, tutatangaza sababu ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuko pamoja kina mama, tutakuitangaza kuanzia leo inshallah. Na sisi tuna mkakati wetu hapa, nimeunganisha kina mama tuanze kufanya biashara ndogo ndogo. Mimi ni mfugaji, mimi ni mkulima, nikamwambia tulimeni tufuge. Kwa hiyo katika mtaji wetu tutaandaa kiboksi chetu cha sanduku la hija, tuondoke na taasisi yetu hii, si ndio? Kwa hiyo tutaanza tunasafisha wawili, hata mbuyu ulianza kama. Kwa hiyo Mungu atukubalie habari zetu, lakini tuache uvivu, tuamke usiku tumlilie Allah. Na nilipokuwa mimi niko kule hija, nilikuwa najibonyeza bonyeza hivi hivi, ndio mimi utiraya au na wote hapa. Kwa hivyo wallahi mimi Mungu alinikarimu. Wallahi alinikarimu. Kwa hiyo na nyinyi Mungu atawakarimu, na tutamani tena turudi tena kwa mara nyingine. Lakini pia niwapongeze mashehe zetu, wametupa mambo mengi sana. Lakini pia naomba niwaombe mashehe zetu, niwaombe ili niombe tuandae semina. Kina mama wana kero nyingi sana. Kina mama wana mambo mengi sana. Ndoa sasa hivi zimekuwa ni mtihani. Yaani wanaume wana dhuluma, wanawake wana dhuluma, watu wanadhulumiana tu katika ndoa kwa kukosa nini? Kujua haki. Huruma zimetoweka, mapenzi hayapo. Kwa hiyo tunawaomba mashehe, sisi tuandae semina, mje mtupe darsa za ndoa na baadhi ya majambo mengine. Tuliandae hili sisi kongamano la kina mama Morogoro la wanandoa, muje muwatoe kina mama kero zao. Sababu hapa kuna makaratasi mengine hata kwa sababu muda unazidi kwenda. Yaani hapa mkisema muendelee kuuliza maswali mpaka kesho kutwa hapa hawawezi kutoka. Kwa hiyo tuandalie semina inshallah, tuwaombe wafike. Mnasemaje? Mnasemaje kina mama? Kwa muda mchache kidogo nahisi kama moyo umefunguka, si ndio? Kwa hivyo Mungu atukubalie. Haya maswali mengine inshallah yatakuja kujibiwa biidhnillahi karim, au kama shehe hatojali, kama muda unaruhusu basi atajibu. Asalamu alaykum.
Nimjibu dada yangu Ukhtiraya Ad-Daia kwamba hayo maombi yake yamekubaliwa, yeye aandae na tutakuja na timu kamili akiwemo na Sheikh Taha Suleiman Bane. Kituo hiki ni kituo chetu. Kwa hiyo sisi tunasema itakuja timu iliyokamilika, mtastarehe wala msio na wasiwasi. Ukhtiraya, tumepokea jambo lako.
Na ni nyinyi tu, sisi tunatarajia pengine huenda atakupa taarifa yote Bwana Swaimu, huenda Ijumaa inayokuja tukawa Morogoro pale kwenye msikiti, tuna hutuba pale ya mambo ya hija. Kama mtaona mliandae, tukitoka pale Ijumaa sisi kama mtasema Jumapili na Jumamosi tuje yani kambi hapa tufanye semina hiyo. Maana shekhe anayekuja ni mwanasheria mkubwa, Sheikh Twaha Suleiman Bane, yeye ni mwanasheria, ndo fani yake. Sisi ni mwalimu wetu. Haya tunajibu hapa, tumejibu sisi kubahatisha tu, tumeelewana. Lakini yeye ni mwanasheria na anategemewa hata na mabenki kuwapa ushauri katika mambo ya kifedha, muamala ya Kiislamu. Na Ukhtiraya anamfahamu vizuri Sheikh Twaha Suleiman Bane. Kwa hiyo kama mtalipanga hilo tena, wala msichelewe Ukhtiraya, lipangeni wakati wote, mkituambia sisi tutaongea na bosi wetu wa iTravel, tunataka kwenda kule, sisi tunahitaji kwenda kuzungumza na akina mama. Wenzenu wa Iringa walituwekea ile kongamano, tulienda kule, tumekaa siku hizi pale kwa Asas. Wanaita kule sijui wapi kule wenyewe yani Kigamboni kule, Mawelewele kule, sijui tumeelewana. Kina mama wenzenu waliweka na tumekwenda tukafanya hilo, na bafu siku ya pili kuna mahafali ya watoto. Sasa na nyinyi mkiweka, nyinyi wekeni alafu mtuambie tu basi, hakuna kingine ukhtiraa, wala usihofu katika hilo. Mtakuja kufurahi wenyewe na shekhe wenu Sheikh Twaha Suleiman Bane. Yule sasa hivi kule Bukoba anamuita babu. Wanamuita babu kwa kweli, na Zanzibar kule ndio wenyewe sio wanamuitaje, kwa sababu ni mzee wetu, mwalimu wetu wa siku nyingi. Mwenzake Sheikh Muharram Juma Doga ndo ametangulia mbele ya haki, lakini yeye bado yupo, tumtumie. Sisi tumeelewana, na hizo ndio mada anazozihitajia sana shekhe Ukhtiraa. Sasa sema mwenyewe, kwa sababu ile Iringa aligundua pia kuna matatizo mengi ya ndoa, akawaambia hii mambo ya ndoa naona maswali ni mengi, andaeni muhadhara siku maalum, siku mbili siku tatu, tutakuja kuliweka hapa basi ili waondoe yale matatizo yaliyokuwepo.
Jamani, sisi ndio waathirika eh? Kwa hiyo tunatakiwa kila mtu tuandae hapa kwa ajili ya hilo jambo. Kwa kila mtu tutaandaa barua zetu, tutapeleka misikiti yetu mbalimbali. Kama tutalifanyia kwetu itakuwa ahlan wa sahlan, kama tutachukua ukumbi, yote tutakavyokubaliana. Kwa sababu hapo watu wana kiu. Na haswa ndoa ndio utulivu jamani. Ukipata mume mwema, ukapata mke mwema, si ndio inakuwa raha. Hata kama mnakula vitu vidogo vidogo shida gani, lakini amani ya ndoa ndio inakuwa kitu kizuri. Si ndio hivyo? Utasoma vizuri, utapata utulivu, lakini hapo unakuja una mawazo, si hivi, si hivi, inakuwa haipendezi. Kwa hivyo na pia wakina baba pia tunawaambia na pia watu hurumie. Sisi hata kama ni wakubwa kama nyumba, lakini tuna ule udhaifu wa kimwanamke mwanamke. Watu hurumie tu. Sisi ndio wenye kuongea, sisi ndio wenye kununanuna, basi watu hurumie tu kwa ajili ya Allah. Watu hurumie tu, maana yake hatuna pa kukimbilia. Watu hurumie tu na watuombee dua pia. Salamu alaykum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhaba yawmal qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie ucha Mungu na mwisho mwema. Ya Rabbi, tunakuomba utuongoze katika kheri. Ya Rabbi, tunakuomba uhifadhi mashehe zetu. Ya Rabbi, tuhifadhi katika dunia na akhera. Ya Rabbi, wajalie safari yao wafike salama. Ya Rabbi, tujalie na sisi tuende hija kwa mara nyingine, na ambao hawajakwenda Mwenyezi Mungu wapeleke kwa huruma yako na kwa mapenzi yako. Ya Rabbi, taasisi hii tunaiombea dua, Mwenyezi Mungu uhifadhi yenyewe na watu wake, ujalie wawe na ikhlasi katika kufanya kazi yako. Ya Rabbi, tunakuomba tuhifadhi na utupe mwisho mwema. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Jabbar, Al-Jabbar. Wewe ndiye Jabbar, wewe ndiye Jabbar. Tuhifadhi ya Allah, tuongoze ya Allah, tujalie mauti ya shahada ya Allah, tujalie mwisho mwema ya Allah, tujalie tuhifadhi kama ulivyohifadhi Qur'ani, tufanyie wepesi wa kuhifadhi Qur'ani, tujalie mema tuyafate na mabaya tuyaache. Ya Rabbi, kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.